Mwimbaji wa nyimbo za Injili aliyetrend kwenye mitandao ya kijamii ambaye anatokea nchini Rwanda, Musabyimana Gloriose maarufu kama Gogo, amefariki dunia nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 36 baada ya kuugua kwa muda mfupi, na hii ni kulingana na ripoti ya madaktari alipokuwa akitibiwa. Kulingana na ripoti ya aliyekuwa pamoja naye, alisema Gogo aliwasili nchini Uganda kutokea Rwanda tarehe 28 Agosti kwa ajili ya kongamano la Injili lililofanyika Mbarara kuanzia tarehe 29 hadi 31 Agosti. Baada ya matukio hayo, yeye na timu yake walihamia Kampala kwa ajili ya shughuli za kimasoko. Mara tu alipowasili, Gogo hali yake ilidhoofika na kuwa mbaya ghafla. Alipelekwa hospitalini haraka, lakini alifariki dunia mara tu alipowasili. Gogo alikuwa mwimbaji aliyejulikana kwa mchango wake mkubwa katika muziki wa Injili nchini Rwanda, na moja ya kibao chake ambacho kinatambulika na kina trendi mitandaoni ni Blood of Jesus. Mungu akupumzishe mahala pema peponi, Musabyimana Gloriose.
Every day I need the blood of Jesus, because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus.